Nafasi ya Young Africans kimataifa.
Inatoboa. Robo finali tunayo. She Yanga, chunguza vizuri katika mechi anazocheza ugenini. Yanga anakuwa vipi? Sisi hatufungwi ugenini. National ndo katufunga kwa sababu huyu mkubwa barani Afrika. Kwa namna yoyote atakuweka tu. Sio umeelewa? Hata nyumbani sikupata sare alhamdulillah. Lakini National nyumbani kwake anakufunga tu. Kwa hiyo sisi mchezo tuliocheza na wale JS Kabylie, unaweza kuona mchezo ulikuwa moto kiasi gani. Kwa hiyo sisi ugenini hatupotezi. Tunakwenda kwa FAR Rabat, tunakwenda kutoa sare au tunamuweka. Tukija hapa JS Kabylie, sisi tunaye. Yaani yule iwe mvua iwe jua, afe kipa afe beki, afe Masai afe Mang'ati, sisi tunaweka.
Kwa Young Africans kuwa na pointi 5 sawa na FAR Rabat inaongeza ugumu kwenye kundi.
Haiwezi kuongeza ugumu. Wala nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans ichunguze vizuri falsafa zake. Kuna watu ambao walitoka dirisha dogo hili wamepunguzwa, wameingia watu wengine. Mimi nakwambia Yanga hii, nielewe ninachokwambia. Tunakwenda robo finali na Yanga hii ndio itakwenda kulisafisha taifa letu ambalo linakwenda kuingia aibu. Tumezoea zamani Simba na Yanga labda wavuke waende. Simba sio alikuwa kudhalilika hapa Benjamin Mkapa hata siku moja. So haukuwa utamaduni wake. Lakini leo hii hata timu za nje zinaona kwamba zikija hapa zinagema, zinachukua alama tatu. Kwa hiyo Yanga ndio timu pekee ambayo itakwenda kuheshimisha taifa. Amini ninachokwambia.
Simba msimu huu katika kombe la kimataifa, kombe la klabu bingwa, tangia michezo ya awali mpaka hivi sasa hajapata pointi 3 zozote katika uwanja wa nyumbani wala ushindi. Wanasema wengine huu uwanja umeharibiwa na Young Africans ndio maana wamekimbia.
Hapana. Huu uwanja kwanza, swala la imani za uwanja ziondoe, kwa sababu mpira unachezwa, mpira ni mchezo wa wazi na unachezwa watu wanaona. Wewe kama huna timu bora, huna kikosi kibora, huna maandalizi mabora, hamna kitu. Yes, hamna kitu, kwa sababu maandalizi ya Simba ndo hayo unayoona. Simba unayemjua wewe mnyama, maandalizi yake hapa. Mgeni mwenyewe akija anajua kabisa hapa naenda kufa. National mwenyewe alivyokuwa akija hapa anajua kabisa mimi hapa sitoki kwa namna yoyote, lakini hawa ndo wamemfanya National ashtuke. Jana Yanga tunacheza na National Ali pale. National amekuja na waganga karibia 8. Waarabu wanapiga dua balaa. Shehe, mimi nimeona kwenye CCTV pale. Waarabu kabla kuingia milangoni wanapiga dua balaa. Shehe, uchawi upo. Yaani jana Zanzibar ndo nimeona uchawi upo. Mimi nimeingia ndani mule. Waarabu kama 8 hivi wanapiga dua. Shehe, uchawi upo. Mwarabu mchawi balaa. Nao ndo wamemfundisha. Mwarabu alikuwa akija hapa anachomoka. Anapigwa, anapigwa. Kaja kuangalia watu wanafanyaje. Hii sayansi na sisi tunaiweza. Sasa uchawi wa Kiarabu baba uchomoki. Na anajua mtu mmoja tu National Ali. Mimi nakwambia jana mimi nilikuwa nampiga hata tatu. Si umeona vile vitu vile. Lakini ndio nikaamini kweli uchawi upo. National wakuchomoka Zanzibar pale. Gereza lile Guantanamo, ukiingia utoke. Leo hii National anatoka. Nimelia sana jana. Nimelia sana.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana. Sogea hapa Uchebe. Na huyu naye kalia huyu.
Tusome. Mimi naomba nisome. Tulia, tulia. Simba, tulia nisome, tulia. Naanzia hapa. Simba nguvu mbili, Mo acha utuue. Umeisikia hiyo? Simba nguvu mbili, Mo acha utuue.
Umeridhika?
Umesikia?
Ndo sikiliza sasa nikwambie mimi sasa.
Wewe bro, ngoja kwanza. Wewe sasa hivi nakushauri, ukitoka hapa nenda nyumbani, pitiliza bafuni, piga maji, muombe shemeji akuchemshie maji ya moto, akukande, ukapumzike. Ukiamka muombe chakula, ngoja.
Umemaliza? Umemaliza niongee na mimi sasa.
Sasa sina kushauri. Shida yenu ndio hamtaki kushauriwa, mnafanya vitu vya ovyo.
Ongea sasa nakusikia.
Umenielewa? Ndio maana mnashindwa hata kumshauri Mangungu.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Umenielewa? Mimi nimekushauri sasa hivi usitembee hivi kwanza. Nakupa nani mashuka. Naomba lile shuka lako la Yanga. Limbaki Dodoma. Wa Dodoma amelipenda. Nitaka nimwazime huyu. Hawezi kutembea hivi barabarani.
Sawa Uchebe, mzee wa kujichora. Ni matokeo mabovu kwa upande wa Simba, ndio maana huu mchezo mlikuwa mnauangalia zaidi mvune alama 3, lakini imekuwa sio vyema kwenu.
Hapo unatabasamu. Wakati ngoja unatabasamu.
Kwa upande wako mzee wa mashuka, huenda mlikuwa wapi?
Bwana, nikwambie kitu kimoja kwamba kipindi cha kwanza tumeweza kupata goli 2, lakini kipindi cha pili game limekataa. Umeelewa? Yote kwa yote bwana, kama nilivyoandika, Simba mpaka sasa hivi hatujui tunaelekea wapi. Lakini tufocus yetu tupeleke kwenye NBC.
Usitabasamu.
Klabu bingwa tumeangukia pua. Simenielewa? Hilo liko wazi, haina haja kupepesa macho. Mimi nawaonea sana viongozi huruma kwa mashabiki, pale nimeona Mangungu anataka kupigwa za uso pale. Kama sio maaskari leo hii tungezungumza vitu vingine. Mimi nawaonea sana nini huruma viongozi. Simenielewa? Mpira ni mchezo wa matokeo na mpira ni mchezo wa ajabu sana. Hakuna kitu kinaumiza kama mpira. Na furaha ya mshabiki, malipo ya mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri. Lakini Simba imekuwa mbaya. Simba imekuwa ubaya kwa sababu gani? Tokea tunaanza mchezo wa nini makundi mpaka leo Sofuli hali.
Njoo.
Kwa hiyo yote kwa yote bwana, tumshukuru Mungu bwana, tumemaliza salama.
Jamani. Jamani. Waandishi. Waandishi.
Mwisho wa siku safari ya robo finali tumeishia leo. Haina haja ya kupepesa macho, leo ndio mwisho wa robo finali.
Sije wakivamia wanalipa.
Matokeo ya kwamba tutaenda hatua inayofuatia robo finali ilikuwa leo tupate pointi 3, tushinde mechi zote, lakini leo tumepata sare.
Yaani sio ufungwe na huko tena utapeliwe.
Maana yake hata tukishinda mbili zilizobakia tutakuwa na pointi 7. Kitu ambacho hakiwezekani si kufuzu kwa sababu anayeongoza na pointi 8. Esperance de Tunisia ana michezo miwili. Wanategemea yeye atashindwa kupata pointi 2. Umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote bwana, focus yetu tupeleke kwenye NBC, CRDB. Tunaweza labda huko chochote, tunaweza tukapata chochote kitu huko. Umeelewa?
Yanga yupo huko.
Umeelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba mpira hauhitaji siasa. Viongozi wetu walikuwa wanaangalia sana matumbo yao kuliko uhalisia.
Tumlishe, tumlishe.
Umeelewa? Viongozi walikuwa wanaangalia uhalisia wao kuliko matumbo yao kuliko uhalisia.
Ng'ata kwanza, ng'ata upate nguvu.
Ngoja kwanza.
Upate nguvu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Upate nguvu.
Bwana, mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga African Modern Taarab.
Upate nguvu.
Ngoja niwaambie tu kwamba hawa wana pointi 5.
Upate nguvu. Upate nguvu.
Lakini unasikia? Hawa wana pointi 5.
Upate nguvu.
Hawa
Wewe acha ujinga wewe. Bila wewe hutaki stress. Upate nguvu. Upate.
Ochebe inatosha, Ochebe inatosha.
kwa Amekula.
Ah, ale kwanza. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hajamalizia. Ya mwisho hii hapa.
Haya endelea.
Oh.
Mzee wa kujichola, pole sana.
Asante.
Umekutana na machungu ya ndani ya kiwanja, lakini mpaka nje ya kiwanja napo kuna tabu.
Bwana, niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi focus yetu ni kucheza mechi za Yanga. Huku tumechemka. Tunahakikisha Yanga afuzu ili wote tubaki. Ndio hicho tu. Hakuna kitu kingine.
Lakini kwa nini unahisi lawama zinaenda kwa viongozi? Kwani dakika 90 viongozi wamehusika?
Ndio maana kwa kwambia kila mshabiki ana akili yake, si umeelewa? Kila mshabiki ana akili yake. Mimi binafsi siwezi kulaumu kiongozi kwa sababu mpira timu imecheza vizuri. Tumeshinda nini? Kipindi cha pili baada ya kutoka Kagoma na Nangu, timu imeshinda ku maintain, umeelewa? Viungo walipotea. Kwa hiyo mimi sina haja ya kulaumu viongozi wala nini. Ndio hivyo, mwaka haukuwa wa kwetu. Mwaka haukuwa wa kwetu shehe, kila kitu kimekataa.
Mwaka uko kwenu.
Yaani kila kitu kimekataa. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba msimu huu hakuna timu inaenda robo finali Tanzania. Hiyo liweke inaenda robo finali Tanzania.
Hakuna timu hata Young Africans.
Msimu huu ndo nakwambia.
Hata Young Africans mwenye pointi 5.
Hakuna timu inaenda robo finali Tanzania msimu huu. Hilo nakuhakikishia kwa 100%. Hakuna timu inaenda robo finali ya CAF Champions League. Kama Simba kapoteana, ujue kila kitu kimeharibika. Ndio hicho nakwambia. Hilo liweke akilini.
Moja. Dar es Salaam Young Africans ichunguze vizuri falsafa zake. She, kuna watu ambao walitoka dirisha dogo hili wamepunguzwa, wameingia watu wengine. She, mimi nakwambia Yanga hii, nielewe ninachokwambia. Tunakwenda robo finali na Yanga hii ndio itakwenda kulisafisha taifa letu ambalo linakwenda kuingia aibu. She, tumezoea zamani Simba na Yanga labda wavuke waende. Simba sio alikuwa kudhalilika hapa Benjamin Mkapa hata siku moja, so haukuwa utamaduni wake. Lakini leo hii hata timu za nje zinaona kwamba zikija hapa zinagema, zinachukua alama tatu. Kwa hiyo Yanga ndio timu pekee ambayo itakwenda kuheshimisha taifa. Amini ninachokwambia.
Simba msimu huu katika kombe la kimataifa, kombe la klabu bingwa, tangia michezo ya awali mpaka hivi sasa hajapata pointi 3 zozote katika uwanja wa nyumbani wala ushindi. Wanasema wengine huu uwanja umeharibiwa na Young Africans ndio maana wamekimbia.
Hapana, huu uwanja kwanza, swala la imani za uwanja ziondoe, kwa sababu mpira unachezwa, mpira ni mchezo wa wazi na unachezwa watu wanaona. Wewe kama huna timu bora, huna kikosi kibora, huna maandalizi mabora, hamna kitu. Yes, hamna kitu, kwa sababu maandalizi ya Simba ndo hayo unayoona. Simba unayemjua wewe mnyama, maandalizi yake hapa. Mgeni mwenyewe akija anajua kabisa hapa naenda kufa. National mwenyewe alivyokuwa akija hapa, anajua kabisa mimi hapa sitoki kwa namna yote. Lakini hawa ndio wamemfanya National ashtuke. Jana Yanga tunacheza na National hali pale. National amekuja na waganga karibia 8. Waarabu wanapiga dua balaa. Shehe, mimi nimeona kwenye CCTV pale. Waarabu kabla kuingia milangoni wanapiga dua balaa. Shehe, uchawi upo. Yaani jana Zanzibar ndo nimeona uchawi upo. Mimi nimeingia ndani mule. Waarabu kama 8 hivi wanapiga dua. Shehe, uchawi upo. Mwarabu mchawi balaa. Nao ndo wamemfundisha. Mwarabu alikuwa akija hapa anachomoka. Anapigwa, anapigwa. Kaja kuangalia watu wanafanyaje. Hii sayansi na sisi tunaiweza. Sasa uchawi wa Kiarabu baba uchomoki. Na anaujua mtu mmoja tu National Ali. Mimi nakwambia jana mimi nilikuwa nampiga hata tatu. Si umeona vile vitu vile. Lakini ndio nikaamini kweli uchawi upo. National wako chomoka Zanzibar pale.